Watoto ndio wa kwanza huyu. Eh? Wameshatoa. Okay. Sawa. Baba, katika jina la Yesu ninaachilia nguvu ya kinabii. Kila ukuta uliokuwa umesimamishwa katika ndoa yenu na katika nyumba yenu, Shetani, funga virago na angusha ukuta leo. Pepo wachafu, pepo wachafu na nguvu za nyoka, I command now. Wewe uliyejenga ukuta kwenye ndoa, ondoka. Wewe uliyejenga ukuta kwenye ndoa, ondoka. Chia kazi zao, chia ndoa yao, chia uchumi wao, chia maisha yao, achia. Shika roho cha pete, navua kila roho iliyounganishwa wasidumu kwenye ndoa, kila laana iliyoachiliwa ninavunja leo, ninavunja leo, ninavunja leo. Ninatangaza roho ya heshima. Kila aliyekamata nafsi yako navua ndani yako, haitakuwepo tena. Shika chini ya kitovu, ninang'oa kila madhabahu na kuvunja kila madhabahu kama ishivyo Mungu ndivyo itakavyokuwa. In the mighty name of Jesus. Bwana kaongeze mifungo yako tangu leo. Shika chini ya kiuno lake na katikati ya kiuno. In the mighty name of Jesus. Kila vita na kila roho ya mateso mbele ya maisha yako na mbele ya masomo yako, kila neno ambalo neno limenenwa juu yako nafuta na kuangamiza. Kila anayekufuatilia kwa hila hatakuweza. Moto unapita sasa hivi katika ulimwengu wa roho na kurudishia fahamu zako na nguvu za kushinda, ukawe mkombozi wa familia. Kila vita unayepitia, shika chini ya kitovu chake. Kama Mungu wangu aishivyo, mbingu zikasimama juu yako, utakwenda kumiliki na kutawala. In Jesus name. Usiogope, usiogope. Ondoka. Eh? Ondoka. Ondoka. Funga virago, rudi kuzimu. Achia. Achia. Achia kwa damu ya Yesu. Achia, funga virago kwa jina la Yesu. Achia, funga virago kwa jina la Yesu. Shika chini ya kitovu. Kila nguvu za giza, kila madhabahu ya kuzimu ninavunja leo. Ha? Nini? Leo unaondoka? Okay. Bwana akubariki na kuepusha roho unayoiona mbele yako, haitakupata. Nimetengua. 1, 2, 3. Nenda salama. Mungu. Nyanyua mikono huku juu, nyanyua mikono huku madhabahuni. Jesus. Oh, yeah. Ulisema utatenda na umetenda, ndio maana unaitwa Jehova.
Taratibu, imba taratibu kwa uwepo wa Mungu. Ndiyo maana unaitwa Jehova, ulisema utatenda na umetenda, ndiyo maana unaitwa Jehova. I speak, mwachie mtoto huyu. Kila madhabahu ya nyoka, kila madhabahu ya kichawi, kila madhabahu ya kuzimu, I speak. Sogeza. I speak. Funga mlango kwenye kitanda chake. Moja, njoo, njoo. Shika chini ya kitovu cha binti. Mashetani uliofanya agano naye kwa njia ya ndoto, funga virago in the mighty name of Jesus. Haya, nipe mkono wako. Kuanzia leo, hayo maagano yaliyofanyika kwa njia ya ndoto, kwa njia ya ndoto, kaiba fahamu zake, kaiba akili yake. Moto unawaka. Mwachie binti huyu, mwachie binti huyu, mwacheni binti huyu, mwacheni binti huyu. In the mighty name of Jesus. Moja, mbili, tatu. Ouch. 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 Mtoto wako anaitwa nani? Eh? Anaitwa Debra. Sebra. Debra. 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 Unaitwa Debra? Unasoma la ngapi? Soma na naomba niambie. Kwa sababu naona nyoka ambao unalaga naye. Kuna mtu unakuaga naye kitandani. Au mtu anakupeleka wakati mwingine mahali kwenye ndoto. Wakati mwingine unaamka umechoka. Unakuwepo wapi? Hebu niambie. Alafu huko chini kuna wakati nakuwasha sana. Eh? Anajua kuongea. Sababu kuna wakati hapa chini, huku chini kwake kuna mtu anamuingilia. Kimuingilia kama jini mahaba. Alafu kuna mtu anatumia maisha yake. Unaitwa nani? Usiku huwa na kutokea? Saidie kuongea. Haongei. Ila unajua historia. Kwa sababu sioni hayuko hapa. Wameshateka na fahamu. Kuna mtu anakuja naye, anavaa sura ya nyoka, anamwingilia kimaumbile na ameiba fahamu zake. Na kuna wakati fahamu zinakuwa mbali kabisa. Na ndani ya mtoto huyu anabeba vitu vikubwa vimeshaibiwa. Wakati mwingine sehemu za siri vinamwasha, anaamka vinamuuma sana. Alichanjwa? Alichanjwa? Ongea na Mike. Mtoto wake amechanjwa?
Ndiyo, alichanja wakati namtafutia tiba.
Unamtafutia tiba.
Ndio.
Sasa naona amechanjwa. Alipochanjwa aliwekewa nini?
Walimwekea dawa.
Dawa kutoka kwa mganga.
Ndio.
Ni mtoto wangapi kwako?
Mtoto wangu wa pili, wa kwanza yule hapa pembeni yangu.
Wa kwanza yuko wapi? Ulihangaika naye sana.
Nimehangaika naye sana mtumishi, kuanzia akiwa na miaka 3 nilimuona kama anakuwa mtoto wa tofauti.
Kwanza akiwa na miaka,
3 nilimuona anakuwa mtoto wa tofauti, kwa hiyo na mimi nikaanza kuhangaika naye.
alianza kuwa na hali gani?
Alianza kuwa na hii hali, unaweza ukamkuta amelala, ameduaa.
Ameduaa. Ya ndio, yani kuna saa namuona anaamka usiku anashinda na huyu mtu. Huyu mtu ni ana sura ya nyoka. Ana sura ya nyoka. Kwa hiyo anashinda na huyu mtoto kitandani. Asubuhi kuna siku zingine anaamka yani kama vile ni mtu ambaye anashangaa shangaa. Yani hajitambui na anakoelekea mambo yanazidi kuwa mabaya. Kwa sababu anachoshwa usiku, anatumikishwa mahali. Alafu asubuhi unakuta ni mwili tu. Usiku kuna mahali wanampeleka, alafu asubuhi wanamwachia. Hata akili zake hazipo. Na anaelekea wanataka kumfunga wewe bubu, mwisho watamaliza. Eleza, umesema?
Nilipoona hiyo hali kuanzia akiwa mtoto mdogo, nikaanza kumshughulikia, lakini anakuwa anapata nafuu, anaendelea.
Anapata nafuu, anaendelea.
Mi kama mzazi naamka usiku naenda kuangalia kitandani, namkuta mtoto amelala kama mwanamke anaofanya mapenzi. Kwa hiyo hicho kitu kinakuwa kinaniumiza, nikaona mtoto hayuko sawa. Ukimuuliza ongei, hata nikawa namuuliza kiupendo ongei, namuuliza kwa kumchapa ongei. Mwishoni aliniambia mama, mimi sielewi. Nikamwambia kwani ukifanya hivyo unasikiaje? Akaniambia nasikia raha.
Mimi naona kitandani kwake kuna mtu yupo, na ukimchukua kumpeleka popote pale, ile kitu kinabaki kitandani. Kwa shida kiko kitandani. Sikiliza, kitandani anakaa, alafu analala hivi, alafu miguu anaweka hivi, kwa anachezesha miguu hivi. Wakati mwingine akichezesha anainua hivi. Anapofanya hivi sio yeye anafanya, kuna mtu yuko juu yake ambao ukikuta umuoni, na anasikia raha kabisa. Na saa hiyo ana akili ya kiutu uzima, sio yani sio mtoto kama unavyofikiri. Na huyu mtu yuko kitandani amekaa, namuona. Kuna masaa anamtembelea, akimtembelea huyu anahama kiufahamu. Utamuona tu, namuona hivi anadua, lakini hayuko hapo, yuko mahali. Ni mtoto mdogo. Usilie mama, najua inakuumiza. Kwa hiyo ukimkuta roho yako inajisikiaje?
Naumia sana.
Na ulimpeleka wapi na wapi? Kwa waganga ulienda?
Kwa waganga nimeenda, kwenye maombi nimeenda.
Maombi umeenda?
Ila sasa kwa ajili ya kazi yangu nilikosa nafasi, nikawa namtuma dada yangu anampeleka, anaenda naye kwenye maombi. Nikaambiwa kukuhusu wewe
Umeambiwa kunihusu mimi?
wiki iliyopita.
Umeambiwa kuwa?
Nimeambiwa kuna nabii yuko Ngaramtoni anaweza akamsaidia mtoto. Nikakutafuta kwa simu, nikaja jana na mama yake wa kiroho.
Kwa hiyo jana ndio umeanza kuja hapa.
Ndio, kwa sababu hizi habari alikuwa mama yake wa kiroho, akaniambia tumpeleke leo.
Mama yako wa kiroho alikuwa mama yako wa kiroho yupi?
Ndio, nilikuja naye jana
Mama yako wa kiroho yani kanisani mnalosali.
kanisani. Ndio aliambiwa kuhusu wewe naye.
Kwa hiyo kuna mama wa kiroho mnasali kwake.
Hapana, wakibatizwa anakuwa na mtu wa kumsimamia mdhamini, mama wa kiroho.
Okay, sawa, nimeshakupata.
Ndio. Kwa hiyo aliambiwa mama wa kiroho kukuhusu, akaniambia kukuhusu. Nikakupigia simu nikiwa ofisini pamoja na mama yake wa kiroho, maana tuko ofisi moja.
Okay.
Jana tukaja pamoja.
Ndio maana jana ukaja.
Ndio.
Oh. Yesu anaweza hata kwenda kumfungua binti huyu. Wangapi wanaamini Yesu anaweza? Wangapi wanaamini Yesu anaweza? Nafikiri tatizo kama hili ndio yule binti nilikuwa namtaja kwa gift. Si ndivyo?
Ilikuwa hivyo. Njoo hapa. Nafikiri ulikuwa kama babaka wa kiroho, babaka ambao umemsaidia yule binti. Nafikiri hawapishani. Yule binti alikuwa kama huyu, nafikiri alipokuja umri wake ni huu, alivyokuja. Njoo hapa. Yule binti naye alikuwa anaonyesha vituko kama hivi. Alikuwa na matatizo kama alipokuwa kwako.
Yaani baba yule binti ilibaki nafasi mbili aonane na malkia wa kuzimu.
Nafasi mbili aonaye na malkia wa kuzimu. Kwa hiyo mtoto huyu anaunganisha kwenye madhabahu ya kichawi na majini mahaba. Kwa hiyo hayuko. Sasa hivi yupo, kuna saa anaachiliwa, anarudi kwenye hali ya kawaida. Na alifika huyo huku anaingiza vidole. Kwa hivyo anaingiza vidole, yani kama anafanya mapenzi. Si ndivyo?
Ndio, alikuwa halali usiku.
Alali usiku anakuaje? Mamako, mke wako yuko wapi? Nafikiri mambo ya ala wajaja kike. Sasa nataka kusema hivyo ili kupandisha kiwango chako cha imani, kwamba najua sasa hivi unataka kulia kwa sababu unasema najisikia vibaya kumkuta mtoto wangu akiwa hivyo anafanya hivyo. Usijisikie vibaya kwa sababu shida hii haijaanza kwa mtoto wako. Kuna wengine pia walipita na waliponywa. Kwa hiyo pandisha kiwango cha imani, Mungu atakwenda kumwokoa. Alipozaliwa alikuwa na akili vizuri, alikuwa vizuri, anacheza vizuri,
Alikuwa vizuri, anacheza vizuri, lakini ni mtoto ambaye kuna wakati ana kiburi kikali sana.
sio yeye. Je, naomba nikuulize, kuna wakati ulienda kumwamsha akiwa amelala ukamwamsha kwa muda? Unamwamsha tu amka amki.
Kwa mfano akiwa kwenye hiyo hali, nikiwa naenda akisikia, yani niko usingizini, lakini akisikia atajirudisha haraka. Kwa hiyo mimi nikiwa naenda chumbani kwao nanyata sana ili nione kama ni kweli vitu hivi vinaendelea. Kwa hiyo nikifanikiwa kunyata, saa ingine na mimi nafika, atatoa mikono, atafanyaje alivyokuwa anafanya. Kwa hiyo yani anakuwa anashtuka, yani yuko usingizini, lakini yani mimi nilikuwa naenda ninahisi lakini mimi nikiwa naenda
Yuko usingizini anafanya hicho kitu, lakini ukinyata anakuona
anajifunika naye anaacha mara moja. Kwa hiyo namkuta
na yuko usingizini.
saa 8 usiku, saa 9 usiku.
Sasa anakuonaje na yuko usingizini? Anakuonaje na yuko usingizini?
Yaani sijui anakuwa nasikia labda naenda kuchungulia, kwa sababu mimi nakuwa nachungulia ili kuangalia hii hali inaendelea, hii hali alipona. Kwa hiyo nakuwa naamka na nyata kwenda kuangalia, maana mara nyingi
Kwa hiyo unaridhika nikikwambia kitandani kwake ndio kuna shida? Maana kitandani kwake ndio kuna madhabahu. Hata hapa yupo na shida. Kitandani kwake ndio kuna shida. Ile kitanda kuna shida fulani, kuna duka linamtokea, alafu linafanya kitu naye. Alafu tayari wameshafanya agano. Ndio maana unaenda kila mahali hakuna kinachotokea, maana inatakiwa ivunjwe agano. Na hapo ukimsemesha akusemesha wala akujibu. Kimhoji hasemi chochote.
anakuwa haelewi. Kwa hiyo mimi ananyamaza, tunamuuliza sana, anaweza asiniambie.
Na kwamba yuko wapi yule mtu alitoka Mrombo? Leo yupo? Ambaye naye mtoto wake naye alikuwa anatumika hivi, gesi zinatembea kwenye nyumba zinapiga. Kuna siku nilikutana naye pale akaniambia amepata kazi nafikiri Serengeti. Leo yupo? Watoto wake wako hapa? Hawapo. Nitakupa maelekezo. Hata kwenda kufunguliwa huyo. Yaani anaitwa nani?
Debra.
Debra. Weka mikono juu. Sema kwa damu ya Yesu. Debra, tunakufungua kwa jina la Yesu. Debra, funguka. Debra, tunakuita mahali popote ulikowekwa, ulikoshikiliwa, leo njoo. Madhabahu iliyokushikilia haina nguvu tena katika jina la Yesu. Niangalie mimi, sema Bwana Yesu. Niangalie mimi. Ongea, sema Bwana Yesu. Leo nakataa hali hii inayonitesa. Mimi Debra naokoka, naokoka na kuwa mshindi. Kuanzia leo, shetani uliyefanya agano na mimi, niachie. Achia fahamu zangu, achia akili zangu, achia hatua zangu, achia tumbo langu, achia nyonga zangu, achia kiuno changu, achia miguu yangu, achia macho yangu. Kuanzia leo, macho ya kuzimu nakataa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu, njoo ndani yangu, nijaze nguvu, niinue kwa viwango, kwa jina la Yesu.
Naporudi nyumbani, ewe shetani uliyekaa kitandani, siji nyumbani tena kama yule uliyemzoea, na kuja mwenye moto na uwezo na nguvu na nguvu na nguvu na nguvu. Mama, naona uzima kwa mwanao,
Amen.
naona uzima kwa mwanao.
Amen.
Hii ni kitu kidogo kwa Mungu. Hivi ninavyoongea tayari upeo na uona, upenyo na uona, kuna uponyaji unakwenda kutokea.
Amen. Amen.
Najua umehangaika sana, umeenda mpaka kwa waganga. Mganga alikupa mpaka madawa ya kuoga, eh?
Ndio. Ndio.
Mganga alikupa mpaka madawa ya kuogea, alikupa na mengine ya kumeza, sijui ya kupaka,
Ndio, ya kumpaka
ya kumpaka wapi?
mwili mzima.
Nitahitaji kukupa maelekezo, inahitaji muda. Sema Yesu leo anavunja maagano, ila utarudi nyumbani. Tutaomba kwenye ibada, mwisho wa ibada hii kuna maelekezo nitakupa. Debora huyu atakwenda kuwa mtumishi wa Bwana. Hii ni kazi ndogo kwa Yesu. Wote mnakumbuka waliokuja, mnakumbuka yule binti ambaye tulienda kumfungia harusi juzi, ambaye alikuwa anamtesa baba yake, naye alikuwa anabeba jicho la kuzimu, alikuwa anabeba, anaitwa Happy, yule wa Bishop Baraka hapo nani, mnakumbuka? Yule alifika mahali pabaya na aligeuka, bado huyu hajafika level yote. Usichanganye tena, mwamini Yesu. Waganga, habari ya waganga achana nao. Nitakupa kwa sababu tayari ni jambo limeshapanuka. Adui aliyempiga mtoto wake amefanya maagano, na wewe umeenda kuleta maagano, umeongeza, lakini katika hali ya kutafuta kuokoa mtoto wako. Mzazi siku zote unatafuta kujiokoa. Sasa leo nitakuongoza, nitakupa maelekezo, taomba rehema kwa Yesu kwa kutafuta namna nyingi, taomba Yesu, alafu tunamuingiza Yesu akasimama.